Naibu Rais William Ruto amesema kuwa ununuzi wa silaha kwa vikosi vya usalama haufai kukumbwa na usiri, hali ambayo hubuni njia ya kutekeleza ufisadi.
Naibu Rais aliyasema hayo kwenye mkutano ulioandaliwa na muungano wa makanisa ya kiinjilisti nchini, akisema kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, utawala wake utaiweka huru afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi ili awajibike.
Muungano wa makanisa ya kiinjilisti nchini ulikutana na Naibu Rais William Ruto katika msururu wa mikutano ambapo pia utakutana na wawaniaji urais ili wabaini ajenda zao kwa nchi hii na kanisa. Ruto alionya kwamba ununuzi wa silaha zinazotumiwa na vikosi vya usalama haufai kufanywa kwa njia ya siri, kwani hali hiyo hubuni nafasi ya kutekeleza ufisadi.
Why is buying a gun by the government? Why is it in mystery? Why is it in some dark room? Why? The guns are being carried all over in the streets by policemen. So what is the big deal? Today, they are classified as security purchases. So a gun that is supposed to be sold for 20,000 is bought at 60,000. Why? Oh, it's a security thing, so it cannot be done by open tender. It must be done in some dark room. It must be.
Ruto aliahidi kufadhili afisi ya Inspekta Jenerali iwapo atachaguliwa kuwa rais ili kuhakikisha iko huru kikamilifu ili anayeshikilia wadhifa huo awajibike kikamilifu.
The Constitution says the IG is an independent office. Today, the IG doesn't have a budget. He relies on the office of the president for a budget.
Naibu Rais alitoa wito kwa kanisa kumuunga mkono kwa kudhihirisha ujasiri, kwani amekuwa akipinga masuala ambayo anahisi hayafai.
And in a democracy, you speak your truth, but when the majority have made a decision, as a Democrat from where I sit, just like in an election, you go to an election, of course with the intention of winning, but sometimes you don't win.
Na kuhusu kusuluhisha mzozo wa kielimu katika eneo la kaskazini mashariki ya nchi, naibu rais aliahidi kuwawezesha wakazi kusomea kozi za ualimu katika taasisi za elimu ya juu ili kuongeza idadi ya walimu watokao kwenye sehemu hizo.
Very few teachers, very few people in northern Kenya go for training as teachers. And the question I ask them, why do you make the teaching of your children the business of other people?
Ruto pia aliahidi kuwapa chakula cha mchana bila malipo wanafunzi wote wa shule za msingi iwapo atachaguliwa kuwa rais. John Jacob Kuria, Darubini.